Kwamba hana mwana. Sasa wewe kidogo umenishangaza, umesema Mungu wako. Hebu sikia 17:3 Yohana nasemaje?
17:3 Yohana.
Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee. Mungu wa nini? Ukisikia mimi niko peke yangu, uko na mtoto, uko na mama, uko na baba. Sasa hebu sikia nini maana ya pekee? Nini maana ya pekee? Mhubiri 4:9. Hebu angalia katika Mhubiri 4:9. Nini maana ya pekee?
Mhubiri 4:9.
4:9. Ehe.
Mhubiri 4 mstari wake wa 9.
Ndio.
Inasema hivi: afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Inasemaje? Andiko limenikosa hapo kidogo. Mpatie. Mungu ni wa pekee. Hakuna anayefanana na Mungu hata kidogo. Mungu anapotaka jambo kuwepo, anasema kuwa na jambo ikawa. Alisema Mariamu pata mimba, Mariamu akapata mimba bila mwanaume yote kufanya nini?
Kulala na yeye.
Kumgusa, si ni kweli?
Ndio.
Sasa mimi leo natoa zawadi kwako kwa maana wewe ni Mkristo. Zawadi yangu si kitu kidogo. Sasa ukiangukia 1000 sasa hii, si uko mbele? Si ni kweli? Sasa nisaidie, Yesu alizaliwa wapi kwa Biblia?
Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Usitoe sauti. Mbona unaogopa kama uko right? Mbona unaogopa?
Alizaliwa Bethlehemu huko kwa zizi la ng'ombe, hivyo ndio Biblia inasema.
Nisaidie sasa maandiko, ushahidi.
Sina Biblia.
Ndio hiyo, ndio Biblia hapo, sio na wasiwasi. Dada, unaweza tusaidia ukapata hiyo zawadi? Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa wapi? Eh? Eh? Uko nayo?
Sijapata muda wa kutafuta, lakini
Hujapata? Hebu msaidie mzee kidogo, anaweza tusaidia mzee. Mzee wangu, habari ya jioni.
Nzuri.
Ngoja kidogo. Kuna ushahidi wowote ulizaliwa wapi?
Nasikia, nasikia lakini nimesahau.
Eh?
Nasikia lakini nimesahau.
Umesikia lakini umesahau. Sasa angalia, mimi utafute kesho ukuje nayo. Tafuta wewe ndio utafute, useme Yesu alizaliwa wapi, wewe utafute hiyo zawadi, mimi nitaiweka mpaka kesho. Yote atakayepata. Ngoja kijana usiondoke. Kuna zawadi ya mwisho nikupe uondoke nayo. Kaa dakika moja. Sasa mzee, Waislamu hapa katika mji wa unaitwaje? Tangulbei, sio? Huwa wanasherehekea sikukuu yao. Kweli si kweli?
Kweli.
Unasikia kama mzee ni rafiki yako hapa, mzee wangu hapa. Ni rafiki yako, si ni kweli? Wanasherehekea sikukuu yao, inaitwa nini hiyo sikukuu yao?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Baada ya wao kusherehekea kumaliza Ramadhani siku 30, kuna sikukuu wanasherehekea, wanakula. Sio kama hiyo sikukuu wanawalikaga hapa.
Anatualika.
Inaitwaje sikukuu yenyewe?
Naitwa sijui hapo.
Hebu ngoja nikuoneshe kwa ushaiona, unaamini Biblia? Hosea 9:5, hebu sikia. Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Ehe. Sasa tuangalie kama utakataa kusherehekea sikukuu ya Biblia, ehe.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Endelea. Mpe. Kumbe hiyo sikukuu Waislamu wanasherehekea inaitwaje? Idi. Ni kweli ama si kweli? Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Barikiwe. Kumbe Mungu anataka karamu yake isherekewe na wanadamu. Hiyo karamu inaitwaje? Toa sauti, inaitwaje?
Hivi.
Ukisherehekea Idi na mzee asherehekea Idi na mimi nisherehekee Idi, watu wanasema sisi ni watu wa dini gani?
Ya Uislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Biblia.
Si ndio Biblia hapo? Imesema usherehekee nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Ya Uislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe usherehekee nini?
Pia Waislamu.
Idi. Uwe nani?
Muislamu.
Na unasemaga mzee anakualikaga unasherehekea nini?
Idi.
Unaona hiyo iko kwenye kitabu gani? Hiyo maneno iko kwenye kitabu gani?
Ya Biblia.
Kumbe Biblia inajua watu wanafaa washerehekee nini?
Idi.
Na wewe uko tayari kusherehekea Idi? Uko tayari kusherehekea sikukuu ya Idi?
Eh.
Kama uko tayari kusherehekea Idi, ni kumaanisha wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo, lakini Biblia inafuatwa na watu gani?
Watu wa Idi.
Eh?
Wa Idi.
Biblia imesema usherehekee nini?
Idi.
Kumbe inatakana usherehekee Idi uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Na leo Eh.
Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha mzee? Wangapi wanamkaribisha? Angalia hao wote hawa. Angalia mpaka huko nyuma. Unaona eh? Sasa wewe utakuwa Muislamu usherehekee Idi. Wakati wa Idi watakaoongoza Idi pale kwenye msikiti wako hapo katika Biblia. Yesu anasema katika 5:25 Mathayo wanaongoza Idi.
5:25 Mathayo Mtakatifu.
Muoneshe mzee wangu, naona dadangu anafuatilia vizuri, anafungua Biblia yake kwa simu.
Wacha nifungue alafu ni muongoze.
Asante. Akisilimu nampa jina Amina ama Fatuma, mimi mwenyewe nanunua buibui. Teremka.
5:25.
Inasemaje?
Inasema hivi, Mathayo Mtakatifu: patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari.
Ehe. Nakupata. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe. Unajua kadhi?
Tatu.
Unajua hapa Kenya tuna mahakama ya Waislamu inaitwa Kadhi Scott. Unaijua? Inaitwa Kadhi Scott, mahakama ya kadhi. Sasa katika Biblia Yesu anasema tukikosana sisi wawili tupatane haraka upesi kabla mmoja wetu hajachukua nafasi ya kwenda kwa nani? Hajachukua nafasi ya kwenda kwa kadhi, sawa? Kumbe yule mwenye kuongoza sikukuu ya Waislamu, sherehe ya Idi, anaitwa kadhi. Anaitwa nani?
Tatu.
Kumbe ukipata maneno ya Yesu utaenda kwa hakimu wako, anaitwa nani?
Tatu.
Kadhi. Na wewe umekubali kupata Idi wa Muislamu, na atakayekuongoza katika sherehe ya Idi anaitwa kadhi. Na kuna mwingine pia anaongoza katika msikiti, Nehemia 12:40. Nehemia 12:40.
Haya, kijana ako na swali pia.
Anakuja hata dada naona kana swali huko.
Ameniambia.
Kwanza acha tumuingize mzee katika Uislamu, alafu mzee akimaliza kuingia katika Uislamu asherehekee Idi vizuri.
Haya.
Teremka.
Nehemia
12:40.
12:40. Nehemia 12:40.
Nakupata mwalimu wangu.
Haya, Nehemia 12:40. Ndivyo watakavyosimama. Acha nifungue.
Fungua mzee aone, nataka mzee ahakikishe ukweli wa maneno.
Nehemia 12:40.
12:40.
Inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndio. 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 Mpe. Waliosimama katika nyumba ya Mungu pamoja na Nehemia ni kina nani?
Mashehe.
Mashehe wanaongoza dini gani?
Waislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uongozwe na nani?
Waislamu.
Ambao wanaitwa nani?
Mashehe.
Shehe, kama mimi naitwa Sheikh Abubakar.
Shehe.
Shehe. Alafu kuna shehe wetu wa msikiti hapa wanaitwa Sheikh. Kumbe Biblia inasema wewe usherekee Idi. Baada ya kusherekea Idi, kadhi ya kuongoze, kadhi awe hakimu wako. Baada ya kadhi kuwa hakimu wako, shehe ya kuongoze katika sala. Kweli si kweli? Ukipata Biblia utapata uzima wa nini?
Mungu.
Ukikataa kufuata Biblia unaingia katika moto wa nini?
Shehe.
Moto unaingia katika moto wa milele, si kweli?
Eh.
Ukipinga Biblia unaingia katika moto wa nini?
Milele.
Ukikubali Biblia unaingia katika uzima wa nini?
Mungu.
Uzima wa Mungu. Unataka uzima wa Mungu ama unataka moto wa milele?
Uzima wa Mungu.
Uzima wa Mungu itabidi uingie katika nyumba inaitwaje?
Ya msikiti.
Msikiti. Ukiingia kwa msikiti utaongozwa na kina nani?
Shehe.
Ukiongozwa na shehe utapata uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Uko tayari kupata uzima wa milele ama hutaki?
Ninataka.
Kumbe kama unataka itabidi uwe nani?
Muislamu.
Siku gani?
Wakati wowote.
Ile wakati wote kuanzia saa Yaani kuanzia leo.
Hiyo sasa. Leo.
Kuanzia leo. Sasa kuwa Muislamu ndugu yangu, unafikiri ni kitu ngumu? Si kitu ngumu, ni kitu rahisi.
Rahisi.
So unaamini Mungu yupo? So unaamini Mungu ni mmoja?
Leo. Moja.
So unaamini mitume wa Mungu? Basi wewe ni Muislamu. Katika ile majina ya Kiislamu kuna majina mazuri kama Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Musa. Wewe unapenda gani?
Yusuf.
Yusuf, takbir. Mzee anapenda Yusuf. Sasa kama wewe unapenda jina Yusuf, umeshakubali wewe kuwa Muislamu. Sasa kuanzia leo wewe ni Yusuf. Jina yako nyumbani unaitwaje? Ile jina ya nyumbani ile.
Ya kawaida.
Jina yako ya kawaida.
Lorus.
Rorus. Sasa utaitwa Yusuf Rorus. Unaona inashikana vizuri. Yusuf Rorus. Si kweli? Sasa wewe ili kwamba nijue kwamba umekuwa Muislamu, rudia maneno haya nyuma yangu, sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahman
lahi Rahman Rahim Rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah illa la ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Nakiri wa moyo wangu na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Yesu ni mtumishi wa Mungu, na Musa ni mtumishi wa Mungu, na Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu.
Na Yesu ni mtumishi wa Mungu, na Musa ni mtumishi wa Mungu, na Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze mimi Yusuf katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze mimi Yusuf katika Uislamu.
Waislamu takbir.
Waislamu takbir.
Waislamu mbona kidogo sijaelewa. Waislamu wamechukua mic saidi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Huyo anaitwa Yusuf. Yusuf. Sasa huyu ndugu yetu 49:10 Qur'ani
Dada yetu alishakuja ule wa jana.
amekuja.
Ndio ule pale nyuma.
Amevaa vizuri leo dadangu, sikimbie eh?
Umesemaje mwalimu?
49:10 Qur'ani.
49:10 Qur'ani inasema hivi, 49:10.
Inasemaje? Nakufahamu ndugu yangu.
Na kupata kabisa mwalimu wangu.
10 Qur'ani
49:10 Qur'ani.
Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu.
Fika dada, fika, fika ndugu yangu.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Mpatie Yusuf Loruk. Kwa hakika Waislamu wote ni nini?
Ndugu.
Ni ndugu. Kwa hivyo mimi ni ndugu yako kuanzia leo. Hawa mzee ni ndugu yako kuanzia leo. Na hawa Waislamu hawa ni watu ambao kwamba wanahurumiana wao kwa wao. Tunatakana sisi Waislamu tuhurumiane pamoja, twende kwa msikiti pamoja, na utakuwa utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa hivyo kuanzia leo ukienda nyumbani unaambia familia unaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf ni jina nzuri kabisa. Sawa sawa ndugu yangu. Karibu sana, yani nimefurahi na wewe umefurahi pia, si ni kweli? Sasa wewe utakuwa Muislamu mzuri, Muislamu ambaye kwamba anaenda katika nyumba ya ibada, inaitwa msikiti. Si ni kweli Bwana Yusuf?
Kabisa.
Karibu sana, jisikie nyumbani. Sisi ni ndugu zako, na kuanzia leo tushirikiane kwenye ibada, kwa maana katika msikiti tunakwenda kuabudu Mungu. Si kweli?
Haya kweli.
Utakuwa unasherehekea sikukuu inaitwa nini?
Idi.
Kwa maana Idi iko kwenye kitabu gani?
Ya
Biblia.
Biblia.
Kuna sikukuu inaitwa Idi.
Idi.
Sawa sawa. Na pia vile vile tumeona wanaoongoza msikiti wanaitwa shehe, mashehe. Kumbe mashehe wanapatikana kwenye kitabu gani?
Ya Biblia.
Biblia. Unaona eh? Asante sana Yusuf, karibu sana nyumbani. Wewe leo ni ndugu yetu kabisa.
Haya, asante.
Wewe ni ndugu yetu, yani wewe ni ndugu yetu.
Haya.
Unaona? Mpatie kijana hapo.
Haya, asante.
Kijana, umeona sasa tumepata Yusuf, huyu anaitwa Yusuf. Kazi rahisi tu. Kuamini Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na wanaamini mitume walitumwa na nani?
Na Mungu.
Basi wewe ni Muislamu.
Nina swali kwanza.
Aleta swali.
Kama wewe ni Muislamu na unaamini Mungu yupo, Na mimi ni Mkristo, so na tunaamini Mungu. So, kazi yangu ama kazi yako kama Muislamu si kumtoa Mkristo kwenda kuwa Muislamu, ama mimi kama Mkristo kutoa Muislamu kwenda kuwa Mkristo, kutoa Muislamu kuwa Mkristo. Lakini kazi yetu sisi wote ni kutoa wenye watenda dhambi kumwamini Mungu. So wewe hufai kutoa Mkristo kwenda kuwa Muislamu ama Mkristo kutoa Muislamu kuwa Mkristo, lakini sisi wote tunafaa kutoa watenda dhambi kumwamini Mungu ndio twende wote mbinguni.
Asante. Ubarikiwe sana. Nakuuliza je, njia iendayo uzimani ni keti dakika moja. Sasa tunaona unasema neno alafu unakimbia. Haifai. Sasa unaona? Mimi nilikuwa na swali moja ningekuuliza tu kama ungenijibu mimi leo ningenini. Nauliza swali moja tu. Ngoja kidogo. Nauliza hivi, njia kwenda uzimani ni kiasi gani?
Ya kwenda kumwamini Mungu.
Nyembamba au si nyembamba?
Kumwamini.
Yesu anasema njia iendayo uzimani nyembamba, watakaoingia ni wachache. Ngoja kidogo, subiri sasa mimi nakuja. Njia iendayo kuzimuni ni pana, watakaoingia ni wengi. Ni kweli si kweli?
Ndio.
Sasa njia ya kwenda uzimani ni nyembamba?
Ni kumwamini Mungu.
Sio hivyo. Wewe unakimbia bana. Rafiki yangu wewe unakimbia. Yaani mimi nasema hivi, rafiki yangu habari. Asante sana. Jamani, naona kama kuna wale kina dada walikuwa na swali. Sijui wako wapi wale kina dada walikuwa na swali mbili tatu. Mkaribishe Saidi mmoja hapo kusalimie. Njoo dada, usiogope.
Wanatoroka.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu inshallah. Asante. Ndugu zetu wa Kristo wangapi? Mimi sioni wa Kristo jamani, mimi sioni kabisa. Waislamu ndio wamebaki peke yao. Hebu wa Kristo wangapi? Dada, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asante sana. Ubarikiwe sana. Naomba kumsalimia dada. Unaona kidogo Yesu anasema ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Nawe ukinikiri mbele za watu, nami nitakukiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Sasa dadangu, mimi naomba kukusalimia na usione haya. Na ndakupa kipaza sauti kidogo angalau tupatie mambo mawili matatu. Wewe dadangu umevaa trouser tafadhali. Ni wewe tu wewe. Wewe tu. Usiende mbali, ngoja nisogee karibu kidogo. Njoo nisalimie dadangu wewe. Wewe tu. Kuja kidogo. Wewe, sio mwingine, wewe tu. Usiogope. Njoo. Karibu. Ama unataka mwingine akuje, mwambie basi akuje yeye. Dadangu ameokoka. Asante sana. Kwa hivyo mimi nazidi kuwasalimia tu na nazidi kuwapatia zawadi kama ndugu yangu namsalimia. Habari. Nyinyi ndio majenzi, nyinyi ndio vijana wa kesho, viongozi wa kesho. Najua bila nyinyi nchi haiwezi kuendelea. Tunataka vijana ambao kwamba hawakunywi pombe, ngoja, hawakuli mihadarati. Si ni kweli? Unaitwa nani ndugu yangu?
Ni kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Michael. Mike au Michael?
Mike.
Mike. Asante. Mimi naitwa Abubakar. Ni Muislamu, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu. Je, wewe na dini gani ndugu yangu?
Eh?
Uko katika dini gani?
Niko Usana.
Hosana. Okay, asante sana. Sasa nikikupa zawadi, utakubali zawadi yangu ya Yesu? Asante, hebu nikupatie zawadi kidogo Michael. Karibu karibu. Alafu mpatie mwalimu wewe pale sogea sogea.
Njoo hapa, njoo hapa. Zawadi ni hapa. Zawadi unapewa hapa.
Ndio ndio.
Karibu sana.
Wewe unaenda mpatie zawadi kesho. Si sahihi. Kesho bado nakupatia zawadi kesho. Michael, chukua kipaza sauti.
Naam.
Michael, umesema wewe ni wa Hosana.
Naam.
Asante. Sasa hebu nikuulize bwana Michael.
Eh.
Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK. Sasa ili mimi nikitaka kuwa Mkristo nimpate Yesu, niwe wa gani?
Eh?
Niwe wa kanisa gani?
Uwe tu wa hiyo kanisa yangu.
Yako hii.
Eh.
Asante. Sasa wewe unaamini Biblia?
Ndio.
Hebu angalia hapo juu ya meza kama Waislamu wamebeba Biblia leo.
Ndio wanapeleka.
Oh, wanapeleka eh?
Eh.
Asante. Angalia kama iko sawa Biblia hiyo kabisa, usiseme isije kama pengine wanasoma Biblia tofauti.
Iko sawa.
Iko sawa?
Naam.
Hebu tusomee andiko moja katika Yohana 3:16.
Nampatia Yusuf maji.
Mwambie akuje aulize yeye mwenyewe. Akuje tu asiogope.
Ndio.
Na huyo mwenye kukutuma aje.
Anakaribishwa. Kuna kiti Saidi.
Haya. Abubakar.
Nilikuwa nimekupa nini hapo juu ya meza?
Umenipa soda ziko hapa 3:16.
3:16 Yohana.
Inasema hivi 3:16 Yohana Mtakatifu.
Ndio. Nakupata.
Wacha nifike mwalimu, nimefika. 3:10 kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Mpe mic. Iko sawa ndugu yangu Mike?
Iko sawa.
Iko sawa eh?
Eh.
Sasa mimi nampenda Yesu, wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Hebu sikia maandiko yanasemaje, mpe huyo. 4:14 hadi 16 Luka.
4:14 hadi 16 kitabu cha Luka 4:14.
Inasemaje? Dadangu karibu, usione haya, mambo ya Mungu haina haya. Unaweza kutusaidia kwa njia moja au nyingine bila sisi kujua. Kwa hivyo ndiyo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato 14 hapo juu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Ndiyo. Anza 14 hapo juu. Kisha ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu alikuwa anafundisha watu maneno ya Mungu katika nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Masinagogi. Kwa hivyo mimi na wewe kama ni wanafunzi wa Yesu tunafaa kwenda kusoma katika nyumba inaitwaje?
Eh. Eh. Masinagogi.
Masinagogi. Haya masinagogi unajua maana yake ni nini ndugu yangu?
Hapana.
Kwa maana wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, wewe unafaa kunisaidia sinagogi maana yake nini?
Mahali watu wanaombea.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe, Mungu akubariki sana. Lakini msikiti watu wanaomba Mungu, kanisani watu wanaomba nani?
Mungu.
Sasa hebu tuangalie hapo sinagogi ni nini? Muoneshe zaidi.
Maana ya sinagogi, acha nimuoneshe.
Muoneshe.
Sinagogi maana yake ni msikiti.
Ndiyo. Asome mwenyewe baba. Hapo inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kitabu gani inasema hiyo?
Biblia.
Kumbe Biblia inasema Yesu aliingia wapi?
Kwa msikiti
Na wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Anakuwa ni Muislamu
Na kama Yesu ni Muislamu na wewe unampenda Yesu, na mimi pia sinampenda Yesu.
kabisa. Ndio.
Kumbe kama sisi tunampenda Yesu, tufuate Yesu alipoingia, akaingia wapi?
Aingia kwa msikiti.
Na sisi tuingie wapi?
Wote tusikie msikiti.
Tukiingia msikiti tutakuwa dini gani?
Tunakuwa Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani? Ndugu yangu, kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Ndio. Niwe Muislamu.
Lakini wewe hutaki kuwa nani?
Muislamu.
Kwa maana unampinga nani?
Mungu.
Unampinga Yesu. Na watu wanaompinga Yesu siku ya mwisho wanakwenda wapi?
Wanakwenda jehanamu.
Wewe uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kama hutaki kwenda jehanamu itabidi umfuate nani?
Mungu.
Uingie wapi? Ndugu yangu, uingie wapi?
Ndio. Ingie kanisa.
Uingie hapo hapo, umesemaje hapo?
Nasema hapa mstari kwa uingie msikiti.
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Aliingia msikiti.
Sasa Yesu alipoingia msikiti, angalia Yesu alivyosali 26:36 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi.
Anza 36 eh?
Haya, Mathayo Mtakatifu 26:36.
Ndio. 36.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Ndio. Hata mpe Yesu alichukua wanafunzi wake akaenda katika mlima mmoja unaitwa Getsemani, akaenda kuomba Mungu kule katika mlima huo wa Getsemani. Akachukua wanafunzi wake pamoja naye. Ilikuwaje? Teremka.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Na kufanyaje? Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Mpe. Yesu ameenda kufanya nini?
Alienda kuomba.
Kukesha, si ndio?
Yeah.
Alipoenda kukesha, alichukua wanawake ama ni wanaume peke yake?
Wanaume na
Kumbe watu wanapokwenda kukesha, kumbe wanafaa wanaume peke yao, wanaume peke yao kwenda kufanya nini?
kusali.
Kukesha, si kweli?
Yeah.
Asante sana, hebu mpatie malize.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Aniangalie hapa. Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Mpatie kijana mwenzangu. Yesu alipokuwa anaomba Mungu, anaweka kichwa wapi?
Chini.
Aha, ubarikiwe. Na wewe unaweka kichwa chini.
Hapana.
Kwa maana umfati nani?
Mungu.
Huyu aliyeweka kichwa ni nani?
Yesu.
Kumbe Yesu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Na wewe unafaa kuweka kichwa wapi?
Chini.
Ukiona mtu aweki kichwa chini, hamfati nani?
Mungu.
Hamfati Yesu. Si ni kweli? Kama unamfuata Yesu unafaa kuweka kichwa wapi?
Chini.
Ukiweka kichwa chini utakuwa mtu wa dini gani?
Utakuwa Muislamu.
Kumbe Yesu ataka wewe unapoomba Mungu uweke kichwa wapi?
Chini.
Ukiweka kichwa chini wewe utasema siku hizi ulisema unaitwa nani?
Mike.
Ukiweka kichwa chini bwana Mike, watu wa kuona watasema siku hizi Mike anaweka kichwa chini kama kina nani?
Kama Waislamu.
Kumbe ndekana weke kichwa chini kama nani?
Kama Mungu.
Kama nani?
Kama Muislamu.
Kama Muislamu. Na nani mwingine ameweka kichwa chini?
Yes.
Kumbe wewe ukiweka kichwa chini utakuwa umejifananisha na nani?
Na Yesu.
Na ukijifananisha na Yesu unarithi uzima wa nini?
Muislamu.
Uzima wa milele. Sawa eh? Na ukirithi uzima wa milele, sawa eh? Watu wanaweka kichwa chini kina nani?
Ni Waislamu.
Kumbe wewe unatakana uweke kichwa wapi?
Chini.
Wewe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Leo.
Uko tayari kuweka kichwa chini?
Ndio. Hapana.
Hutaki kuweka kichwa chini? Kwa nini hutaki kuweka kichwa chini?
Hapana.
Eh?
Unapiganga magoti tu.
Unapiga magoti tu.
Ndio.
Lakini tunaona na Yesu, Yesu aliweka kichwa wapi?
Tena.
Na wewe unafaa kuweka kichwa wapi? Eh? Dadangu karibu. Karibu.
Dada karibu, nasikia uko na mambo ya kusema. Karibu sana.
Ngoja ngoja Gen Z, usiondoke nikupe zawadi.
Karibu sana.
Usiondoke. Dadangu habari? Nakusalimia taweza. Sasa hutaki baraka za walimu? Hautaki baraka za mashehe? Kwa sawa? Karibu salimia dadangu kidogo. Hebu toka. Bali. Songe tu karibu, usiogope. Tatawadha baadaye. Dakika moja tu, usiogope dadangu, my sister.
Karibu, karibu, karibu.
Ai, my sister jamani. Usiogope. Hebu mpe dada. Dada ujambo?
Jambo.
Ndio, usiogope, ni mkutano wa Mungu dadangu, na hatujakuja vita hapa, tumekuja kuelimishana. Unaona? Dadangu umesema unaitwa nani?
Irene.
Aha, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Full Gospel.
Full Gospel Church of Kenya. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Nataka kuuliza hivi. Kuna nafasi nimesoma saa hii hapa. Nikasema Yesu alirudi kwa Roho Mtakatifu. Na mmesema saa hii Yesu ni si mwana wa Mungu. Na kuna nafasi imesema kwamba alizaliwa mwana wa Mungu. Sasa ni nani huyo ndio mwana wa Mungu alizaliwa kwa Biblia?
Oh, unauliza kuhusu mwana wa Mungu alizaliwa katika nini?
Biblia.
Sasa mimi ningependa kukuuliza kitu kimoja, swali moja tu. Mama ya Yesu anaitwaje?
Maria.
Maria. Maria ni binadamu ama ni Mungu?
Binadamu.
Na kilichozaliwa kwa roho ni?
Ni roho.
Na kilichozaliwa kwa mwili?
Ni mwili.
Na Mariamu amezaa kwa nini?
Kwa roho.
Kwa roho. Lakini yeye ni mwili ama si mwili?
Lakini alizaa Yesu ambaye alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Ndio mimi nauliza, Yesu amezaliwa kwa neno la Mungu. Kwa neno la nani?
Kwa Mungu.
Neno la Mungu kupitia nani?
Maria.
Maria. Yaani Mungu alisema Maria apate nini?
Ujauzito.
Akapata nini?
Yesu.
Bila mwanaume kufanya nini?
Kulala na
Kumgusa. Si ni kweli? Bila kumgusa. Kwa hivyo Mungu kazi yake ni kuumba. Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ngapi dadangu? Hebu nikuulize swali. Si kwamba utasikia ya kwamba mwanaume amekwenda maternity kujifungua. Na si kwamba utasikia mwanamke amekwenda maternity kujifungua. Gani utaona ya ajabu? Ili nishikie simu. Ipi utaona ya ajabu dadangu? Ende msende kwa speaker. Dadangu, ipi utaona ya ajabu?
Sijaelewa swali.
Nasema hivi, leo najua wanawake kawaida huenda kujifungua maternity. Nasema uongo?
Kweli.
Je, songa mbele kidogo. Utakapoona mwanamke au mwanaume ndio anajifungua, upi utaona ya ajabu zaidi?
Mwanaume.
Mwanaume.
Hebu Hawa ametoka kwa mwanaume au kwa mwanamke? Ndio kidogo mjibu swali alafu tuangalie namna gani.
Umesema siku ya Krismasi iko wrong na Idi iko sawa.
Au
Na umesema iko kwa Biblia na tujue first ni gani na mkusoma. Uliruka tu ukasema Idi iko kwa Biblia.
Oh, haukusikia hapo. Haya, ndarudi hapo. Hebu nikumbushe jina. Irene. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Uko na uhakika? Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Mwalimu, nifungulie Qur'ani 18 aya ya pili kuteremka chini. Nisomee Farsi ndiyo tamu kidogo. Al-Farsi. Irene anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na alafu nikikumbuka mpatie Irene. Mpatie Irene mwalimu. Nikikumbuka uliuliza hilo swali kwa sababu ulisikia mwalimu ametoa aya katika Biblia, Yesu ni mwana wa nani? Ilikuwa ni Yohana 3:16. Mwalimu soma Qur'ani
Qur'ani 2, Qur'ani 18
18 aya ya pili kuteremka chini.
18 aya ya pili kuteremka chini. Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu,
Ehe. Ehe. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye aliyemteremshia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kitukufu hiki cha Qur'ani. Endelea.
wala kukifanya kuwa na upongo tenge.
Wala Mwenyezi Mungu hakufanya Qur'ani iwe na upongo tenge, yani Qur'ani haina shaka. Endelea.
Kimetengenea vizuri
Kimetengenea vizuri.
ili kiwaonye watu adhabu kali tokayo kwake Mwenyezi Mungu,
Kwanza Qur'ani imekuja kuonya watu na adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kiwape habari njema walioamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema.
Endelea. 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 Na kiwaonye 1 2. Endelea.
Inasema kimetengenea vizuri ikiwaonya watu adhabu kali tokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Ehe. Hebu nenda 4 mwalimu.
4. Na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mpatie Irene. Irene, kumbe Qur'ani imekuja kuonya watu wale wanasema Mungu amejifanyia mtoto, si ni kweli? Yaani imekuja kuonya wale wanasema Mungu ako na nini? Ako na mtoto, sawa? Irene, tuko pamoja?
Umetuchanganya sana.
Asijamaliza kwanza. Qur'ani inasema imekuja kuonya watu wale wanasema Mungu ako na nini?
Mtoto
Ampatie mwalimu, endelee.
Inasema
Ehe. Milele ndio huu, sawa? Wamwamini mwana wa nani?
wa Mungu
Mwana wa Mungu, si ni kweli?
ambaye ni nani sasa?
Ambaye ni nani? Nitakujibu. Wewe ulisema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu, sawa sawa? Yaani Yohana ndio wa kwanza kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hebu tuone Yohana kama ako na elimu. Mwalimu, nisomee Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo 4:13.
Matendo ya Mitume 4:13.
Aidin anasema jamani, hapa amechanganyikiwa kabisa.
Hata ninile tu ataelewa polepole tu.
Nini?
Ukinisomea tu hapo 4:13.
Ataelewa. Angalia pa Aidin anasema hivi 4:13.
4:13 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Mpe kwanza ili nishikilie andiko. Walipoona ujasiri wa Petro na nani?
Yohana
Na Yohana ndio alisema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wacha tuendelee mwalimu.
na kuwajua ni watu wasiokuwa na elimu
Na kujua Yohana na Petro ni watu wasio na elimu wala maarifa.
wala maarifa.
Mpatie maiki. Kumbe Yohana anasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu hana nini? Hana nini? Hana maarifa, si ni kweli? Na Qur'ani inatuambia ukiona mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hana nini?
Hiyo ni Qurani, si Biblia.
Nimekusomea Qur'ani na nini?
Lakini hakuna penye imesema, hakuna penye hapo wamesema ati Yohana hakusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yohana amesema Yesu ni mwana wa nani?
Amesema tu wenye hawana maarifa ni Petro na Yohana.